Omba usifate video bure, anza kujiabonner, like, comment, nijua hapo unanifuatilia, partage video itasaidia mtu. Bombe zimeanguka na zimefanya des victimes, lakini habayakufa, bamebabeba ku hopitale kumungine nye banaita Maziba. Maziba mimi nawaza ni mu territoire ya Walungu ndio kwenye hii bombe imeanguka. Mutuku kama Mutuku, karibu ya Mutuku kule, benye banajua kule nawaza bameelewa na bameona hii shida yenye imetokea. Kisha mapambano makali sana kati ya ba M23 na wazalendo, finalement wazalendo wameréussir kurepousser M23 mu mungine banaita Kalonge na bakai récupérer ile mungini, lakini après kuirécupérer M23 ilisukuma bombe, maana yake bombardement ilikuwa grave grave grave.
Ni Bulonge plutôt, Bulonge plutôt.
Bombardement ilikuwa nguvu sana, maana yake après kurécupérer ile mungini, sababu balipigana kabisa mapambano makali, na fikiria batu bamingi balishaona video ya victoire ya bazalendo, lakini après ile victoire bombardement ilikuwa ya nguvu sana, maana yake vitu vilikuwa matata. Bombardement yenye ilifanyika Rutshuru mu localité de Buga, chefferie de Bwito, moins d'un kilomètre na Kashuga Kitunda. Donc bombardement ile ilicauser maproblèmes za mingi, sababu kuko pia batu wenye balikufa na GTN Mubirubiru na ile mamingini yote yenyewe ilikuwa secouée na bombardement yenye ilifanyika. Sasa batu bamekimbia hovyo. Manake kuko mutu moya mwenye iko sur place mwenye anasema bombardement zilikuwa nanguka mwa mingini na mukashuga, muna Kashuga kuna kufa mtu mmoja na bengine batu ba mingi bamekufa kufa, donc bila kusabia, lakini batu banakimbia kimbia ovyo, bamwa banakimbia mu centre ya Kashuga, bengine banakimbia Mweso na bengine banasambalana ovyo. Unajua mwa hizi materritoires mmekuwa vita yenyewe kunakuwa répété, maana yake kila wakati habapitishake 2 jours vita hayatokea. Vraiment ni grave.
Banyita Ndayambaje Abuba, mu rugo ni mu Rwanda, navukiye ahantu bita i Kayonza, mfite imyaka 22, ninjiye mu gisirikare cy'u Rwanda 2022.
On m'appelle Ndayambaje Abouba. Chez nous, c'est au Rwanda. Je suis né à Kayonza. J'ai 22 ans. Je me suis fait enrôler dans l'armée rwandaise RDF en 2022. Je fais une formation d'une année avant de poursuivre d'autres formations. C'est en début de cette année 2024 que j'ai fini ma formation. Après notre formation, on nous avait pris et amenés au Congo pour venir combattre tous ensemble avec nos amis. Aussitôt arrivés dans les villages du Congo, les affrontements ont commencé et l'on a pilonné notre position. Nombreux parmi mes compagnons d'armes sont morts, mais par la grâce, je fuis et je me suis retrouvé dans une position des FARDC. Dans l'armée rwandaise, j'ai le grade des privates. Mon numéro matricule est 14 28 51. J'ai fait ma prise d'armes au début de l'année 2024. Beaucoup de mes frères d'armes ont été tués ici au Congo. Le message que je peux envoyer à mes frères au Rwanda est que nous étions partis au Congo pour faire la guerre aux côtés du M23. Mais beaucoup de nos hommes ont été tués. Maintenant, je ne sais pas où se trouvent mes compagnons d'armes, mais je sais que nombreux sont morts et d'autres ont pris des directions inconnues. Mes parents sont aujourd'hui au Rwanda. Ma sœur s'appelle Samira et ma maman s'appelle Chantal. Je voudrais leur dire que j'ai été capturé et je suis encore en vie. Si Dieu le voudra, on se reverra.
Mfite na mushiki wanjye umwe bita Samira, mfite na mama bita Chantal, nkabasuhuza mbabwira ko nkiri muzima kandi Imana nibishaka tuzongera tukabonana. Ikintu nabwira Abanyarwanda ni uko kuza hano muri Congo kurwana intambara ari ukwibeshya utahava, uraza bakakurasa ugasubira, wagira Imana ugataha, wagira Imana ugapfa.
Je voudrais dire aux Rwandais, mes frères, Que venir au Congo pour se battre, c'est se tromper, car y sortir vivant, c'est une chance qui n'est pas donnée à tout le monde. Je demande en tout cas au peuple rwandais de rester chez eux, car toujours venir combattre au Congo, c'est s'égarer et venir mourir pour rien. Mes frères avec lesquels je suis venu au Congo, comme Fidèle et autres, je voudrais préciser à leurs parents que ces amis qui sont leurs enfants sont morts. Que personne ne vous mente qu'ils sont encore en vie. Ils sont tous morts ici au Congo.
Abo bose twarazanye twinjiranye hano muri Congo, ababyeyi babo twasize mu Rwanda, ba mama wabo, ba papa wabo, abo bose barapfuye, nta baturasheho barapfa. Njye nuko nabashije kurokoka, ariko bo barabarashe barapfuye.
Ko image ya archive, vraiment sans commentaire, sina ya kusema. Kesho wakati batu biko wanatutukana, mapreuves ziko nakuwa tu zinakuwaka tu. Unaya wakati uko natukana mtu unamfanyia kosa, unaanza kumtukana, unatukana, unamtukana na ulishayua kama unafanya kosa, mais unamtukana tu. Vraiment kunaweza pita miaka ya mingi, lakini Mungu iko pale tu anaona kama aligria na nyamaza, lakini kuna watu wakati nye Mungu anajiri aka. Na yo ukweli ni ukweli tu. Ukweli hata ukatale, hata uwane, uwe batu 200, 300, 10 000, 5 000, 20 millions de Congolais nye nakufa, mais ukweli uko tu pale pale. Mutukane musipotukana, ukweli uko tu. Wakati mko nashinda munaattaquer batu, oh basiseme, oh mko nasema nini, oh, kila wakati mnamfanyia mtu mabaya, mtu akisema oh uko na ubaguzi, mnamfanyia mtu mabaya, mtu akisema oh, uko na ubaguzi, manake dunia yote biko na ubaguzi, nyie tu njo hamuna ubaguzi. Dunia yote biko na ubaguzi juu yenu, dunia yote biko na ubaguzi juu yenu, batu bengine njo donc nyie tu njo hamuna ubaguzi. Vraiment ni hatari, ni hatari, ni hatari, vraiment ni hatari. Baafricains munashindwa kuelewana, mnashindwa kuelewana juu ya vitu vyenyewe habina maana, vitu mwa vyenyewe. Angalia wewe wakati uko na uaua batu, si wewe unaona tu kama nawe kama utakufa tu. Hata ufanye mamipango mwende muue ule, mwende muue ule, oh mwenjo benye munajua sana munauaua, lakini mujue tu kama un jour na wewe mwenye uko na uana uana utakufa tu. Mbo sasa ni kazi gani unafanya après kuuaua batu? Kuwaka waka tu. Donc métier moya ya kuuanaka tu, métier ya kuuanaka tu njo nini sasa? Après kuuana, mwisho na wewe utakufa tu, hata na magonjwa utakufa tu. Mbo sasa sione kama ile ni kazi. Kumbe kuelewana ilikuwa vitu ya mzuri sana tena zaidi kuliko kwenda na uana uana tu. Nimewahi kuona batu banakufa hapa kwetu Kongo, na nimeona groupe ya batu banapiga mikono banafurahi sana. Hii groupe ya batu banafurahi sana na biko natukana. Donc banafurahi sana bifo ya batu, batu banakufa à peu près 200 banakatiwa katiwa mipanga, mais hii groupe ya batu banafurahi, banacheka, make banacheka, banafurahi sana, sema tutabaonesha. Vraiment Mungu abahurumie tu, abahurumie. Ile ya Luofu mu chefferie ya Bamate groupement Tama bana déplorer bifo ya batoto bawili benye bamekufa na bombe. Mu localité ya Buguswa batoto bawili bamekuwa nacheza, sijui balikuwa biko nacheza pembeni ya Institut Luofu, na inawezekana ni karibu ya camp militaire. Hii maeneo iko maeneo yenye ko contrôlé na M23 AFC. Sasa hawa batoto bamepatikana na bombe, bombe lilipuka, batoto wakakufa pale pale, manake hakuna mwenyewe alipona. Sasa société civile inalalamikia sana communauté internationale na gouvernement ya Congo kama batu batamalizika, habayue nini sababu hakuna mwenye atasema kama bale batoto balipigwa bombe. Information inatoka pale nasema kama hii kitu inawezekana baliilokota njo bakaanza cheza nayo. Sasa inawezekana kama ni grenade wala ni type gani ya bombe yenyewe iliua batoto, haiko identifié, donc haiyajulikana. Sasa société civile kwa nalalamikia gouvernement kama banduku banahitaji sécurité, bitu vya hivi habiwezi kuikala fasi kwenyewe batoto biko. Donc banajiuliza aye bombe ilienda kuikala kwenye batu, donc ku milieu yenye batu biko na yenye batu bana fréquenter, batoto banaenda cheza cheza na mabitu vya mingi mingi, kisha Njo kwenye bombe tena ama grenade ilienda tukuikala pale, afu batoto mukwenda na cheza cheza kuigusa, njo ililipuka, batoto wamekufa pale pale. Asema ilikuwa mu quartier Kaisinga Vuya, Kaisinga Vuya, donc njo kwenye batoto wamekufia. Batu saba bamekufa mwa accident grave yenye imefanyika nawaza ni maeneo ya Beni. Aba batu ni bajoueuses banamuke balikuwa naenda kujouer, balikuwa naenda kucheza mu sijui kama vile ya Lime, biko natoka Beni banaenda Lime. Asa huku Lime njo gari ilikuwa kama na panne ya volant, njo gari kapercuter, bote bameanguka mu rivière Lime, Lume, kama ni Lume kama ni Lime sijue, lakini bote bamekufa. Hapa wanasema tu kama kuko ba, kama bandugu yao abayasikia majina ni hii hapa. Donc kuko chauffeur Nzanzu Esta Ndina Di Leblanc si, kama Siska Kombi Koche, Siska Kombi Koche, Meriele Kabebe, Naomi Kisa, Germaine, njo batu saba benyewe bamekufa mwa hii accident na maiti iko pale sur place. Vraiment tunapana mkono wa pole kwa hii familia. Donc walikuwa naenda kucheza match, sasa gari imefanya accident. Accident inasemekana kama ni problème ya volant, kama ilifaa vitu gani kufatana na venye banatuma information, njo gari ikapercuter ikaanguka na bote saba bamekufa. Donc basaba njo bamekufa, sijua kama balikuwa bangapi, lakini liste yenyewe inakuya ni ya batu saba njo bamekufa. Vraiment Mungu alaze roho zabo mahali pema. Habari ya avion yenye ilianguka Kisangani mu 30 km, donc 30 km na Kisangani. Bwana Godare Wamba ni commandant wa aéroport ya Kisangani, anasema kama tour de contrôle haikupata appel ya avion yenye iko nakuya, sababu nakumbuka kama 2 jours inapita kuko avion yenyewe ilianguka mu 30 km na Kisangani, avion ilikuwa natoka Lubutu. Sasa tour de contrôle huyu bwana anasema kama abakupata signal yoyote kama kuko avion yenyewe itatoka Lubutu itakuya kushuka Kisangani, lakini banasema kama pilote aliita asubuhi na 8 heures kuuliza météo, iko nauliza météo kama météo iko mzuri, donc hali ya hewa iko mzuri juu aende kushuka, lakini balimwambia angoye juu hali kingali mubaya. Sasa avion ilikuya kutoka na abakupata tena signal kama avion itaruka na itakuya, donc abakukuwa au courant kama avion itakuya kutoka Lubutu kwenda Kisangani. Wakati yeye aliita, donc pilote alikuwa nawaza kutoka asubuhi kwa ile wakati alikuwa anauliza météo juu aende afike Kisangani, lakini sasa ilikuwa naomba achunge colonel moya mwenyewe naye alikuwa anaenda Kisangani. Mwa ile retard ya kuchunga colonel wa kwenda Kisangani, njo sasa ilipare kufatana na information alikuwa kutoka na retard. Kwa ile retard yenye alitoka nayo, njo vile météo ilienda kuharibika kule kwenyewe balienda, njo vile avion ilianguka. Lakini sasa tour de contrôle banasema habakupata signal yoyote, habakuitiwa. Mwenye iko nasema ni huyu Godare, njo mwenye iko nasema, sijui kama Godare nani ule commandant wa aéroport ya Kisangani, njo iko napana hii information. Maana yake pilote aliita asubuhi kuuliza météo, bakamwambia angoye juu hali kingali mubaya, kisha akakuya kurappeler na 8 heures bakamwambia achunge. Donc wakati nyalipasha kwenda hakupasha kwenda ile wakati, akabakia mkuchunga colonel mwenyewe. Tumeona foto yake imecirculer, lakini sasa wakati alikia kutoka mete, wakati aliruka kutoka Lubutu kwenye balitoka nani, tour de contrôle ya Kisangani haikukuwa au courant, hakuita tena, hakupatikana tena, na habakujua kama avion itatoka Lubutu itakuya, balikuya kusikia avion imeanguka, njo habari yenye balikuya kupata. Donc ikakuwa saa inashangaza. Mais vraiment pole kwa bandugu yetu wenye bamepoteza maisha, sababu mmekufa batu, mmekufa batu, mmekufa colonel na bibi yake na bengine batu, mmekufa bapilote, yeye pilote mwenye alikuwa naita, donc hakuna mwenye alitoka. Nchi ya Qatar iliannoncer dimanche un projet d'accord de paix yenyewe balipartager entre gouvernement ya Congo na barebelles ya M23.
Aseme parties yote mbili baliréussir positivement, manake kila batu balifurahia, gouvernement ya Congo na barebelles ya M23 balifurahia, na bote banasema bataendelesha bafikishe mpaka mwisho wakati batasigner accord final. Lakini kitu kia ajabu, vita inaendelea, maattaques na aba biko na accusiana. M23 inaaccuser gouvernement, bazalendo banaaccuser M23, gouvernement inaaccuser M23 kama njo iko na renforcer na kuattaquer. Sasa sijui hii accord kabisa kama iko na impact gani mu maisha ya bakongomani huku kwetu ku Est, sababu wakati mazungumzo yako naendelea huku nako vita iko naendelea, batu bako nazidi kufa, mateso iko nazidi, mabombardements, bifo ya batu njo maake ilishakuwa damu iko na mwangika sawa, sijue hata na mai yenye iko na valeur, damu yao ya bakongomani haina tena valeur. Vraiment, eske hii ma accord de paix yenye biko natafuta kusigner itakuwa na nini na impact kweli mwa hii vita yenye iko naendelea kweli? Sababu tunajua wakati batu banaenda kwa mazungumuzo, maana yake ni kustopper kwanza vita, comme ça batu banachunga mazungumuzo iishe. Kama itaendelea nafika mwisho, vita inaisha, kama balisikilizana. Kama habakusikilizana, njo vita inaendeleaka. Lakini hii hapa kwetu iko naendelea tu ngambo yote mbili, comme si habana huruma ya population. Hawa banatokea huku banaua, hawa banatokea huku banaua, na batu bananyamaza kimya, na hii soi-disant communauté internationale nabo biko kimya. Hii MONUSCO kama njo MONUSCO bako naona bako tu kimya, bobi abo ni kubana mafoto kutia ku rapport mapping huku batu mkumalizika. Rapport mapping yenye depuis balifanyaka haina impact yoyote, ni kulalamikaka tu, oh, autant de millions ilikufa. Mais autant de millions ilikufa, mulikuya Mukongo ni ku mission ya observation wala kuprotéger population? Utasikia madiscours banakuwa, oh, tuko tu pale juu ya kuprotéger population. Population gani yenye hii soi-disant communauté internationale isha protéger depuis batu biko na angamia mumecho yabo? Batu biko na angamia mumecho yabo na bonjo biko nakuwa na bana mafoto. Unakuwa kuta tena bengine ba rebelles biko na kimbiliaka mu makamp yabo. Kwa mfano hapa sasa hivi tunaona maCODECO benye baliangamiza batu Komanda, information zina circuler na mavideo, banakamatiwa ndani ya malupango ya MONUSCO. Finalement ni vitu gani viko naendelea ndani ya inchi hii yenye nafanyika Doha? Ni comédie ya gouvernement na M23 wala ni vitu viko réel vitaletea bakongomani amani? Sababu hapa tuko tu mkitandawili, atujue nini njo iko naendelea, malgré kila mtu kuna pensée yake. Hawa wanasema hivi na hawa wengine wanasema hivi. Kwa ukweli, ku faire comprendre Congolais kwa hii situation yenye iko naendelea ni nguvu sana, sababu hali iko mbaya kabisa, bitu habiende, magumu iko mingi ngambo yote mbili, comme si habana huruma ya population malgré quoi. Donc ukiangalia publication ya nini ya nchi ya Qatar, unaona kabisa ni vitu vya viko kabisa positive, manake vitaleta matokeo kwa amani ya bakongomani. Lakini sasa ukiangalia réalité sasa yenye iko napita mumungini njo bingine, manake mbali na vile vyenye bako naongea kule Qatar. Et d'ailleurs Qatar sasa hivi bameanza kuishotea kilole, sababu yo iko toujours partenaire wa Rwanda, comme si iko nyuma, sababu bo biko na former na bako na pana ma équipement militaire na vingine vya mingi. Donc sijue kama hii mazungumuzo yenye nenda kuwa tu Qatar, na hii Qatar ni partenaire ya Rwanda, atuyue kama ni bitu gani, ni mchezo gani iko nachezeka hapa. Pengine tu tuko mugiza tu, tuko nalalamika lalamika, gouvernement na vitu wewe banajua, bananyamaza na bapende kusema. Acha tuone gisi bitu vitakuwa, malgré bengine abapende kusema. Useme hivi banakuattaquer, urudie huku banakuattaquer. Finalement mimi sijui bakongomani bengine kama biko je. Batu banasouffrir njo. Unaona souffrance inatuma mtu anaongea vya mingi sana. Souffrance iko mingi inapita, c'est pourquoi inaomba kusema sema, kulalamika lalamika, kuona kama bale benye banahusika na kumaliza na kuzima hii moto yenye bo peke baliwasha, banaweza essayer kupima kuzima. Juu bitu biko vraiment magumu sana. Video moya iko na circuler ma réseaux sociaux yenyewe, barebelles ya CODECO bako nafanya fête mu mungini ya Lopa, bako naimba, banarukaruka. Sijue kama hii mungini ya Lopa njo kwenyewe banakuwaka tu, wala hii mungini ya Lopa balipigana na FARDC njo bakafukuza FARDC. Donc hatuyaelewa gisi bitu bilikuwa. Pengine banduku benye ngambo ya kule baessayer kutuambia kama ni nini mungini ya Lopa inashikwa na ba CODECO, Wala kuko problème gani mpaka bakamate mungini Lopa? Sio mungini wa kidogo, Lopa ni mungini kameme mkubwa kidogo, lakini tumebaona kabisa bako na rukaruka, banasema Lopa tombe, Lopa tombe, biko na rukaruka, banafanya fête, maanake mungini yote banaikamata. Tuko naona video bo, ni video yenyewe haiko video ya mtu kutia YouTube, sino banamfungia juu video haiko video ya mzuri kabisa. Ukienda mu groupe yetu ile video utaiona. Pasteur Paul Mukendi mwe balisema banamuarrêter juu alicritiquer donc gouvernement ya Suminwa de kama bale ba ministre banaingia ni bamwizi. Anasema habakumuarrêter, ile iko fausse information, iko tu bitu wenyewe ba ennemis ya nchi banapenda kuharibisha image wala réputation ya gouvernement yetu. Fata message yake usiseme oh, ni mie njo nilitunga.
Non, arrêtez un peu. Je suis bien là. Je ne suis pas arrêté. Je n'ai pas été mis en détention. Non. C'était un malentendu. Et je pense que là, je suis là, libre, il n'y a pas de problème. Et tout est beau. Il ne faut pas vous inquiéter. Tous ceux-là qui étaient inquiets, pensant qu'on m'a enlevé, on ne m'a pas enlevé. Et il y en a d'autres qui disent qu'on m'a pris en pleine prédication. C'est faux. C'est faux. Ce n'est pas vrai qu'on m'a pris en pleine prédication. Peut-être qu'ils sont arrivés avec beaucoup de militaires qui étaient là. Mais en réalité, ce n'est pas qu'il y a eu quelque chose. Non, tout est beau. Et je suis chez moi, je suis dans mon pays. Et tout est clair. Nous sommes dans un pays de liberté. Pour les autres qui pensaient que non, c'est un pays où il n'y a pas de liberté, on l'a arrêté à cause qu'il a parlé ceci. Non, non. Et ça n'a rien à voir avec tout ça. Sinon, le Seigneur est vivant.
Amen.
Je suis là.
Amen.
Et que Dieu bénisse la RDC. Amen. Que Dieu bénisse notre président de la République.
Yes.
Et que le Seigneur bénisse tout le monde.
Ile ni message ya Pasteur Paul Mukendi mwenye alisemeka kama o bamemufunga juu ana critiquer gouvernement ya Suminwa de kama bale ba ministre ni bamwizi. Ni kweli alicritiqueaka sana na hakufurahishwa, alikuwa anasema bachanger, lakini image ilitembea sema banamufunga, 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 kumbe wabatu wabakumufunga iko libre. Anasema juu tu baliona basoda bakawaza banamufunga, habakumufunga, iko libre. Kucritiquer, kila mtu anapasha kucritiquer gouvernement yake, kama vitu abiende, tunapasha kucritiquer bale bamwizi bakina Didier Budimbu kama Budimbu. Mui gouvernement ya Suminwa de batu tubenye tuko naona ni ba ministre batatu njo benye tuko naona kama njo batu benye biko na essayer kutumika. Iko ministère ya défense, naye tunaona kama anapima kutumika ye, kama njo Guy Mwadiamvita, kama njo Mwadiamvita njo jina sijue. Iko pia ministère affaires étrangères Thérèse Kayikwamba, na huyu mwenye banatia ule ni muzalendo kabisa, ye Eliezer Tambwe. Acha tuone venye Eliezer Tambwe atafanya, mais Eliezer Tambwe atatumika tu toujours ku ministère ya nini, ya défense, donc ye njoko chargé na ba ancien combattant, lakini malgré ça acha tuone vyenye batafanya. Ya bengine hawa ingulu pa ingine kutuni ba mwizi mwizi tu wenye banaenda tu pale kula pesa.